Yaani tuseme bado sijakuwa na kiwango kamili. Maana kwanza hapa nilisema kwamba bado najitafuta. Power power naishiwa power. Penzi lako mizani mizito naishiwa power. Mara nyingi sana nipo studio sana. Ninafanya kazi ya muziki. Haijalishi naweza nikapiga gita sana. Zaidi sana ni gita kwa sasa hivi.
Kuna namna unapewa, unaitwa bwana, njoo bwana tufanyie mauaji huku, kuna watu wanahitaji kupata maudambu hivi.
Yes.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo, what's up everybody? Bwana, kama kawaida siku zote niko hapa kuweza kukupa habari zote ambazo zinaendelea kutokea hapa nyumbani. Bwana, niko wakati mwingine tena niko na mzee mzima ambaye unamtazama kwa kipindi hiki bwana, umekuwa ukiniona sana na watu ambao wanafanya sana sanaa ya uimbaji, na mara nyingi na siku zote pia mimi niko hapa kuweza kukuhabarisha na kukujuza yale matukio yote ambayo yanazidi kutokea hapa nyumbani kwetu Nyarugusu. Bwana, ni East African Boy Cheche Brown akishua nyuma ya kamera bwana kasimama Msela Kapensi ambaye akivaa suruali, mshikaji muulize unaenda wapi, maana atakuwa amevaa bahati mbaya. Niko naye hapa mshikaji wangu hapa, tutakwenda kumfahamu kwa majina, lakini pia kuweza kufahamu kazi ambayo anaifanya. Namfahamu kama solisti, lakini pia kama mwimbaji ambaye kwa kipindi hiki na imani kwamba yuko vizuri kabisa kuweza kuingia kwenye tasnia ya uimbaji. Kaa hapo mpaka mwisho kabisa ili kuweza kufahamu yale ambayo yanajiri na ataka kwenda kutokea. Habari yako?
Nzuri, mzima,
Mzima? Kama vibe sana, nataka nijue siku ya leo bwana imeanzaje na mpaka sasa hivi ipoje?
shwari tu.
Shwari.
Yeah.
Studio sana mzee. Leo kuna jambo gani tunakuja kulifanya?
Yeah, mimi mara nyingi sana nipo studio sana. Ninafanya kazi ya muziki. Haijalishi naweza nikapiga gita sana. Zaidi sana ni gita kwa sasa hivi.
Kuna namna unapewa, unaitwa bwana, njoo bwana tufanyie mauaji huku, kuna watu wanahitaji kupata maudambu hivi.
Yes.
Sasa kufahamu jina lako unaitwa nani, lakini pia uweze kuwafahamisha wadau kwamba wewe huwa unafanya kazi gani kwa haraka haraka.
Ya, kwa majina naitwa Kido, afu mwisho malizia Solo. Kido Solo.
Mimi sana.
Yes.
Kazi nini?
Ya, kazi nipo kwa ajili ya gitaa ya kwenye muziki.
Gitaa. Unapiga sana gitaa, natamani kuweza kufahamu kidogo ya historia yako kwamba kwa kipindi gani ulianza kupiga gitaa, lakini pia hata mwalimu alihusika mpaka Kido Solo bwana anasimama vizuri.
Ya, vizuri sana. Ni kwamba gitaa nimeanza tokea mwaka wa 2016.
2016.
Mpaka hivi bado naendelea na gitaa mdogo mdogo. Ya.
Mwanzoni palikuwa ni pagumu, lakini imefikia hatua sasa mpaka sasa hivi Kido Solo watu wamekuwa wakimuona. Mwanzoni hivi hakuna zile za kukatishwa tamaa kwamba Kido wewe huwezi kabisa.
Ya, hizo kwenye maisha hazikosi, tena zilikuwa sana. Ilifika kipindi mpaka watu wananiambia wewe unakoelekea utakuja kuwa chizi. Nikasema hamna, bado najitafuta.
Unajitengenezea mazingira.
Yes, kwa hiyo sasa hivi ni afadhali sana, sasa hivi at least mambo yanaenda vizuri.
Sasa hivi connections zimekuwa nyingi, Kido kidogo tunapata.
Yes, connection sasa hivi Mungu anasaidia.
Naamini sana. Mara ya kwanza bwana namfahamu Kido Solo mwenyewe ni kupitia uchunguzi ambao uliweza kufanyika hapa kwa kuweza kutafuta vijana wenye vipaji kwa hapa nyumbani kwetu, na Kido ulijitokeza kutaka kuwajuza watu kwamba bwana, mimi na kipaji fulani cha uimbaji, lakini pia bila kusahau upigaji gitaa. Natamani kuweza kufahamu kwa kipindi hiki madili yapo, connection unazo kidogo ya vile ambavyo umepangilia kwa upande wako wewe katika ile hali ya kutaka kujiendeleza katika muziki, lakini pia kupiga solo hizo zenyewe. Umejipanga vipi?
Ya, ilikuwa kama vile hivyo, nilikuwa nipo studio, lakini pia nazoea kwenda studio sana, hata kama sina issue, ni mradi kujitafuta au kuweka mambo kwenye usawa zaidi.
Kabisa.
Nilikuwa nimejaribu melody kama hivyo. Ikapita hivyo.
Kipindi ina maana kipindi Diki anaingia studio, wewe ulikuwa huna mwaliko kwamba mshikaji anakuja pale, mpaka inafikia hatua labda ulikuwa umeenda pale, kikubwa tu yeyote yule ambaye angeweza kufika na kukuhitaji ungemfanyia.
Yes.
Sawa, kwa kipindi hiki natamani kuweza kuwafanyia wadau wangu kama kwa burudani ya kile ulichoweza kukifanya kwenye wimbo wa Dick Real Opa ambao kwenda kumshirikisha Bi Mdada Huba. Kidogo vile ulipopita mle ndani kidogo tujaribu kuenjoy hivi.
Ya.
Bana, nataka uniambie kwamba tayari umekwisha kukutana na kibao ambacho kinaanza na kitu kama hii hapa. Haya bwana, zunguka kwa Dick Real bwana. Mr. Antenna, wimbo ambao amekwenda ni Dick Real featuring Huba. Unaitwa Opa bwana. Kido Solo alitisha mle ndani bwana, kama jinsi alivyoweza kukuoneshea pale. Ni kweli ni unyama na ilitisha kweli kweli. Bwana Kido, hongera kwanza.
Yes, asante sana.
Na ni pongezi nyingi sana kwako wewe.
Asante.
Nemani umekutana na misukosuko, wengine kukubeza kwamba Kido uwezi, lakini hatimaye sasa hivi wana usemi gani wenyewe wale ambao walikuwa kidogo wanakuambia Kido uwezi?
Ya, kwa sasa hivi wanakubali. Ya.
Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho umejifunza kwa pale ambapo watu wanapokukatisha tamaa, kitu gani inabidi mtu akifanye?
Ya, hapo itakwamba tu walivyosema vile, lakini nilikubali kwanza. Pia unajua unapojifunza usiogope changamoto zipo kwenye maisha. Lazima watu wakuongelee vibaya au kwa vizuri, lakini kuko watu ambao watakao kupatia moyo. Ya, nilipewa moyo hivyo na nilikatiwa tamaa, lakini nilijaribu kuendelea hadi kwenye kiwango hichi sasa hivi.
Naamini sana bwana, hongera sana.
Asante sana.
Kuna namna katika zile pitapita zangu bwana, kwenye ukurasa wako wa Facebook bwana, nilikutana na kitu fulani hivi kama ile power yake Mbosso Khan. Kuna namna ulitisha sana mule ndani, na leo nimeweza kukukuta bwana hapa studio. Na imani kwenye harakati zako zile zile mtu atakayekuhitaji unafanya, si ndio?
Yes, ndio.
Bwana, natamani kidogo tupe burudani maana leo ni siku ya kuenjoy. Sawa. Kwa hiyo natamani kuweza kupita na ile kwanza kidogo ya power.
Power.
Bwana.
Power, power, naishiwa power. Penzi lako mizani mizito, naishiwa power.
Baadaye sasa nataka wewe uweze kuniambia kwamba mshikaji unampa ngapi zile ambazo huwa tunaziita asilimia, unampa mshikaji ngapi? Mimi kwangu mimi anazo 97 zile tatu ili asipande kichwa, au vipi bwana? Kwa anazo 97 na imani kama ni mtihani kawini mshikaji. Bwana umetisha sana. Ili kuchukua siku ngapi kuweza kuset hiyo kitu mpaka ikafikia tu unaipiga kama vile wewe sasa ndio ulihusika kule?
Ya, ni kwamba kwanza nilisikia tu, unajua inafika tu ambayo kama uzoefu umekaa kwenye mziki, lazima usikie kitu fulani, haiwezi kuchukua muda sana. Kwa hiyo nilisikia tu na nikawa nimepita hapo hapo.
Hakuna zile kwamba mimi nimekosea sana nini na nini, kazaga bwana aliyopiga mkali.
Nilijaribu tu kwanza, haikunisumbua sana. Haikunisumbua sana.
Bwana tena tusikie. Ile ti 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 ile bolo ile. Baadaye. Haya sasa wewe kataa. Mimi nimemkubali, wewe ukikataa andamana. Sasa tujue tunapelekana wapi. Bwana Kido Solo, yani kipaji kikubwa unacho mzee.
Yes.
Kwa wewe ina maana wewe sio hapa mzee, nakuona mbali sana.
Asante sana.
Wazazi wenyewe wanasemaje nini kwa namna ambavyo unazidi kupeperusha bendera kuweza kupiga gitaa?
Ya, kwa sasa hivi wanakubali na wananisupport sana kwa kunifariji, japokuwa hivyo uchumi mdogo, lakini hivyo hivyo tu taratibu.
Kido, nimekukuta studio, natamani uweze kupiga gitaa fulani hivi ya ntulituntu nyingi sana, kwa hiyo nakupa shingapi hivi mzee? Wote tunafanya shingapi?
Studio. Yani tuseme bado sijakuwa na kiwango kamili. Maana kwanza hapa nilisema kwamba bado najitafuta. Kwa kwenye hatua yote ile itakayonifikia, naishi nayo tu.
Na imani tunayo mengi ya kuzungumza, lakini na imani mara nyingi tutakuwa tunakutana, sawa. Kwa hiyo leo hii hapa natamani uweze kuzungumza chochote kile ulichonacho, ila kuweza kuwapa burudani ya mwisho wadau ambao wanakutazama kupitia Sadi TV kwa kuwapigia hata wimbo wowote ule unaofahamu, ili kikubwa waweze kuburudika, lakini pia kwa kuweza kuwaaga ili siku nyingine tukutane pia kuweza kufanya mazungumzo.
Ya.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hichi nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo. Oh.
Aisee.
Acha nimshukuru Mungu kwa hapa nilipo. Bwana Kido, ina maana umepitia mengi mzee.
Yes, ndio.
Moja kati ya tukio kubwa hivi.
Hadi nimeimba hivi, ndio nimepitia mengi.
Asante sana waage wadau wawili hivi ambao unawakubali ambao wapo ndani ya nchi au nje ya nchi. Kuwasalimia hivi. Eti kwamba unamsalimia nani na nani? Kido sasa.
Yeah, mimi niseme kwanza salamu yangu ipo kwa waimbaji ambao wananisikiliza kwa muda huu au wananitazama kwa muda huu.
Asante.
Ni kwamba nahitaji support yao zaidi sana, ila pia ninawashukuru sana kwa sababu naamini kwa hicho ambacho wamesikia wamekubali.
Mpe salamu mtu wa pili mzee.
Ya, salamu ya pili ipo kwa mwalimu wangu anaitwa Shedi. Shedi Solo. Hivi yupo mjini Dar es Salaam. Ya, kwa Mocco Genius kule ndio yupo. Namsalimu ya kwa mishemishe za gitaa.
Mishemishe hizi. Asante sana mzee.
Ya, asante.
Bwana, kama kawaida kwa dakika zote bwana tuko tunafanya maangamizi na Kido Solo bwana. Kama kawaida umeweza kusikiliza yale ambayo amekwenda kukuambia. Kama kawaida kila tunapokuwa tumemaliza hapa tunaweka kituo ili tukinywa maji tunaendelea. Ina maana baadaye pia unacho kipindi kipya Star Live on Air. Tuko hapa bwana East African Boy Chacha Brown akishua nyuma kamera. Mbavu moya Msela Kapensi, tunafurahi kama hivi. Hebu kunywa maji kidogo afu piga pafu moja kama tuelewi hivi. Ciao.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.